Shukran Abdi Aziz kwa taarifa hiyo. Na kwingineko ni kwamba vita dhidi ya ufisadi humu nchini vimefikia kipindi muhimu, huku mashirika ya serikali yakiapa kuimarisha juhudi za kulinda mustakabali wa taifa.
Na huku taifa hili likipambana na mgogoro wa madeni, maafisa wanatoa tahadhari wakionya kwamba iwapo ufisadi utaendelea bila kudhibitiwa, uthabiti wa Kenya uko hatarini.
Kwenye kitovu cha vita hivi ni wito wa umoja katika sekta zote, kuanzia idara ya mahakama hadi tume ya maadili na kupambana na ufisadi, wanapokabiliana na uovu ulioenea na ambao unadhoofisha maendeleo ya taifa.
Ufisadi ukiendelea kutokomeza mabilioni ya pesa kutoka kwa hazina ya umma na kulemaza huduma muhimu, serikali inatoa tahadhari ya mapema, huku deni la kigeni likiongezeka hadi shilingi trilioni 5.09. Hitaji la kukabiliana na ufisadi limeongezeka.
Out of that amount, only 2.83 trillion is in multilateral loans, which are concessionary, which are cheap, which have longer period of repayments. And then we have 1.09 trillion Kenya shillings in terms of bilaterals, out of which the Chinese loan is 665 billion shillings. And these Chinese loans will be cleared between now and 2029.
Wakati wa uzinduzi wa mfumo wa mkakati wa kupambana na ufisadi ambao unaashiria sura mpya katika juhudi za Kenya za kuondoa ufisadi na kujenga mustakabali mzuri kwa wote, mashirika ya serikali yalionya kuwa mustakabali wa taifa unaweza kuwa hatarini iwapo vitendo hivi vya uhalifu vitaendelea.
Corruption is truly a poison that we are partaking every day, and it is going to poison our entire system until we die and we kill our country and we kill the future. So we have to work together and make it a reality.
Mfumo wa idara ya mahakama nchini unafanyiwa mageuzi makubwa ili kuhakikisha mahakama hazina ufisadi. Kwa mujibu wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC, katika miaka 5 iliyopita tume hiyo imelisaidia taifa kuokoa zaidi ya shilingi bilioni 41 kwa kuzuia matumizi mabaya ya rasilimali za umma.
During the same period, the Commission completed and forwarded to the Director of Public Prosecutions 762 cases for prosecution. Further, the Commission has conducted corruption risk assessments in 27 counties out of the 47 counties in our country.
Kwa kuimarisha sekta ya haki na kuongeza imani ya umma, mfumo wa mkakati wa kupambana na ufisadi unatoa sio tu fursa ya kupambana na ufisadi, bali pia kufungua njia ya mustakabali mzuri na wenye ustawi zaidi kwa wote.